Sita bora. Haya basi, sasa kutoka Dala Sevens tuangazie wachezaji ambao ni ghali zaidi kuwahi kusajiliwa katika ligi kuu ya Uingereza. Wapo hapa sajili gari, nadhani kama hizi ni ghali zaidi za Arsenal. Haya, tuanzie hapo. Nicolas Pepe alisajiliwa mwaka 2023 kutoka Lille, pauni 72 milioni. Haya, yupo Declan Rice ambaye alisajiliwa kwa anasakwa sana na Arsenal kutoka West Ham. Sijui kama atakuja ama hatakuja, lakini atawakosti sana wa Arsenal, pauni milioni 105. Haya, yupo Alexander Lacazette alisajiliwa mwaka 2017 na pauni milioni 52.7 kutoka Lyon. Haya, mwingine hapa ni Gabriel Jesus kutoka Man City mwaka 2022 alisajiliwa na pauni milioni 45. Hawa ni wachezaji ghali ambao Arsenal imesajili sana. Haya, wachezaji ghali zaidi baina ya vilabu vya Ulaya. Yaani hawa wamesajiliwa na vilabu vya Ulaya na ni ghali zaidi. Lakini ukiangalia hapa Declan Rice yuko nafasi ya pili bado. Ya kwanza ni Enzo Fernandez wa Chelsea ambaye alitoka timu ya Benfica na sasa hivi alisajiliwa na pauni milioni 106.8, na hicho ndio kima kikubwa zaidi cha kusajili mchezaji Uingereza kufikia sasa. Haya, yupo Declan Rice ambaye Arsenal inamezea mate sana, pauni milioni 105. Tunasubiri kuona wapo West Ham watamwachilia kwenda Arsenal. Alafu Romelu Lukaku, Inter Milan alisajiliwa na Chelsea kutoka Inter Milan pauni milioni 97. Mwingine hapa ni Paul Pogba kutoka Juventus kuingia Man United alisajiliwa na pauni milioni 63, pesa taslim. Kweli hapa watu wana pesa. Wachezaji ghali zaidi Uingereza. Yupo Jude Bellingham ambaye alitoka Real Madrid alitoka Borussia Dortmund kuelekea Real Madrid na alisajiliwa kwa pauni milioni 115. Declan Rice nimekwambia Arsenal inamtaka huyu, tusubiri tuone itafanikiwa, manake Man City wamejitoa kwenye kinyang'anyiro ama ulingo wa kumsaka mchezaji huyo. Kwa hivyo tusubiri kwamba Arsenal wana nafasi kubwa sana ya kumsajili, lakini pesa hapo ndio kizungumkuti. Lakini wamesema Arsenal wako tayari kutoa pesa, hawana shida. Sijui kama wataongezea juu zaidi. West Ham wanataka zaidi kwa Declan Rice, manake ameshinda Europa Conference League. Jack Grealish, huyu ni mchezaji ambaye huko Uingereza anasema kwamba amefeli kidogo, hajafanikiwa sana, ingawaje alisajiliwa kwa pauni milioni 100 kutoka Aston Villa kuingia Man City. Yupo Jadon Sancho ambaye ni kutoka Borussia Dortmund kuingia Man United pauni milioni 73. Ni mchezaji ambaye kidogo wamesema ni flop, sijui kama ni kweli ama si kweli. Haya, mbali na hayo ni kwamba timu ya wachezaji walio na changamoto za maumbile kutoka sehemu ya Kericho